Naitwa Pacha Mondi, naangalia PTV Tanzania. Usisahau kusubscribe hapo chini. Yeah.
Hey, hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Sisi wote tulikuwa najua baba yake ni Mzee Abdul, lakini kwa sasa hivi nasikia baba yake ni Nyange. Lakini Mzee Abdul hatafurahi, lazima aumie. Hata kama ingekuwa wewe lazima utajisikia vibaya, maana ni mtu ambaye anatumia jina lako utotoni mpaka ukubwani, leo na miaka kama 30 na ngapi sijui, lakini ghafla eti babake Soe afu anabadilisha jina, ni kitu ambacho kweli sio kizuri. Mimi kitu ambacho kinaniumiza ya kwamba unajua hayo mambo ya familia kina Diamond na Mzee Abdul, wangeitana wenyewe kwa wenyewe, natulia bana, ni moja mbili tatu, tunafanyaje kwa mambo iko ni hivi ni hivi, wanaongea wanamaliza, lakini hivyo wametangaza kwenye jamii, watu wengi wanajua kwamba ule mzee sio babake Mondi. Hatujasikia vizuri, lakini ndio imeshatokea basi.
Ni nani ambaye amepata aibu kati ya Mzee Abduli, Mama Dangote na Diamond Platnumz Simba Chibu Chibude?
Hakuna ambaye amepata aibu, sababu wote wameridhika na kitu ambacho wanakihitaji. Mfano mama Dangote yeye aliridhika na kusema kwamba huyu sio babake Mondi, na babake Mondi karidhika kwamba basi nitafanyaje, huyu kashanikana eti sio baba yake, basi hakuna ambaye amepata aibu. Kila mtu ameridhia na kitu ambacho alikihitaji kukiongea, kaongea.
Kwa hiyo kila mtu kalizika na matokeo.
Ndio, na hata Diamond na yeye karidhika na alivyoongea kwamba mzee sio mwanae, si yeye sio mtoto wa mzee Abdul. Aliongea, watu wengi walimsikiliza, ila ndio hivyo ishatokea, hamna cha kufanya.
Maji yakimwagika hayazoleki, au sio?
Ndio.
Wanakwambia bwana Diamond Platnumz huko anakoelekea kwa kina Nyange, kama nyota yake haitang'aa sana, kwa sababu alishakuwa siku zote anatumia jina la Mzee Abduli, Nasib Abduli.
Mwanangu, kitu cha nyota kung'aa au kutokung'aa, hayo mimi nakuaga mimi kila siku naamini ni mapenzi ya Mungu, maana hakuna kitu kinachofanyika duniani bila Mungu kutaka. Kama Diamond alipofikia leo, yupo pale, msanii mkubwa, anajulikana, anapendwa. Hata mimi nampenda Diamond, namkubali sana. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu ndio alitaka awe hivyo. Sasa wewe ukijiforce uwe kama yeye, haiwezekani. Wewe utakuwa wewe kama wewe na yeye atakuwa yeye kama yeye. Hivyo nyota kama Mungu alimwandikia ipo mpaka kufa kwake, itaendelea kuwepo. Kama Mungu aliandika eti labda haya mambo itatokea ndo nyota ishe, hayo mapenzi ya Mungu. Hivyo.
Mambo haya inasemekana kwamba yatampelekea Diamond Platnumz kuporomoka kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mashabiki wameshaanza kumkimbia sasa hivi kwamba mbona kama mnatuchanganya hivi, mara mtoto wa Mzee Abduli, mara Mzee Nyange. Hii ikoje hii ya mashabiki kuzungumza zungumza kwamba kama wanasepa hivi wanamwacha Diamond Platnumz?
Hicho kitu kweli kinawezekana, lakini Diamond kama hivyo nilivyokuambia mara ya kwanza hapa, Diamond yani yeye kashajaliwa na Mungu mwenyewe, kampa hicho kipaji ambacho anacho cha kuimba, watu wanamkubali, mashabiki wengi. Kwa hiyo ni kitu kama Mungu alimwandikia kitaendelea kuwepo, kitakuwepo. Kama Mungu aliandika kitaisha, basi haijalishi mashabiki nini, kweli wapo wanampenda na wengine wanamkataa kwa sasa hivi, lakini kama Mungu aliandika atakuwepo tu, ataendelea kuwepo vizuri, atakuwa hivyo.
Siku bila shaka unamfahamu vizuri kabisa Mzee Abduli. Baada ya kusikia hizi taarifa na wewe Pacha Mondi, je, uliamua kumfata Mzee Abduli kumpa pole kwa hiki kitu ambacho kilitokea, ama Pacha Mondi uliamua kuchiri tu kwamba bwana mambo yasiwe mengi bwana,
Sijaenda kumpa pole, ila ipo siku nitaenda tu, maana ni unajua mwanangu, changamoto za kutafuta riziki, wajikuta uko busy hapa na pale kutafuta riziki, huo muda sijaupata. Nikipata muda naweza nikaenda.
kumuona Mzee Abduli na kumpa pole kuhusu sakata hili?
Ndio.
Unatarajia kwenda na zawadi gani bwana? Unaweza kutudokezea hapa mzee?
Zawadi mwanangu, zawadi hata wewe ukiambiwa tu tutaletea zawadi huwezi jua ni zawadi gani. Na zawadi haiongelei, zawadi ni kitu cha siri ambacho anakupa, unakifungua hapo ghafla ndio unakijua eti ni kitu gani, lakini chochote kitakuwepo kampa. Hivyo.
Mzee Abduli anakwambia kwamba endapo hata nikifa leo hii Diamond Platnumz asije kunizika kwa sababu kitendo ambacho kimefanyika wamemkana. Mzee Abduli akiwa ni mzee sana. Maneno ya Mzee Abduli unayaonaje? Ni kwamba akifa leo hii Diamond asiende kweli kama Mzee Abduli alivyosema?
Kweli maneno yapo, mzee aliongea, lakini Diamond anajua utu ya kwamba yule mzee hata kama sio babake mzazi, ila alimlea mpaka alipofikia Diamond, anatumia jina lake, na alipofikia sasa hivi anakuwa tajiri, ana hela, na kuna vitu fulani baadhi wakati alikuwa mtoto mzee alimsaidia, japokuwa watu wanaongea tu lakini hawana ushahidi. Hata sisi hatuna ushahidi kusema eti wakati walikuwa wanaishi waliishi vipi, hapana. Wenyewe wanajua siri zao na Mungu ndo anajua, lakini sio eti ashinde kwenda huko mazishi, hapana, itakuwa amefanya vibaya. Kama mzee ametamka kweli ni kwa hasira, maana kila mtu akiwaga na hasira anaongea anachokijua hivyo.
Kwa hiyo Mzee Abduli alikuwa na hasira.
Alikuwa na hasira sababu ni kitu ambacho ghafla tu unaambiwa eti huyu sio mwanao, yani hata utakasirika, utapenda.
Watu mitandaoni, yani comment zimekuwa nyingi sana kwamba kwa nini Mzee Abduli hajaweza kuzimia hata kidogo, hajazimia kabisa kwamba kuhusu hili swala la kwamba Diamond sio mtoto wake.
Kuzimia mwanangu, hicho kitu kweli kinatokeaga, lakini huwezi ukazimia sababu unaangalia kitu ambacho kimetokea, ni mpango wa Mungu. Na mama mzazi, mama ndo anajuaga kabisa siri zote, anazijua mama ya kwamba huyu ni mwanangu, huyu sio mwanangu, huyu tuko na hivi na hivi. Yani mama ndo anajua siri zote. Kwa mama alivyoamua kutamka hivyo ni kweli, na kama ni kweli mzee amshukuru Mungu tu, na ndio maana hajazimia, anajua yote mapenzi ya Mungu.
Kwa hiyo Diamond Platnumz amwamini mama yake na sio Mzee Abduli.
Diamond sasa hivi anamwamini mama yake, na mzee Abduli nasikiaga anavodai eti sijui kama alikuwa anamsaidia sijui, lakini hivyo ndio maisha yao wenyewe, wanajua wenyewe, lakini Diamond amsaidie hata mzee, sababu naye ni mzee wake alimlea mpaka akakua akafikia kimo hicho, na sasa hivi Mungu amemsaidia anakuwa na maisha, angemsaidia chochote kile hivyo.
Lakini ukiangalia Diamond Platnumz hajafanana kweli na Mzee Abduli.
Diamond Platnumz na Mzee Abdul wanafanana, wanafanana na ndio maana watu wengi ambao mashabiki ambao waga wanafuatilia sana wanajua kabisa baba yake ni Mzee Abdul mpaka leo, lakini kama alivyotamka mama ndio hivyo, lakini wanafanana
Kwa hiyo Diamond ni kopi kabisa ya Mzee Abduli.
kopi kabisa, yani wanafanana sana.
E bwana, mambo ni mazito kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, Mzee Abduli na Mama Dangote mwenyewe. Japo Mama Dangote amechomoa betri kwa kuchelewa sana, Diamond akiwa na miaka 30 kama na mbili hivi inavyoonekana umri wa Diamond kwa sasa. Sasa hivi kitu ambacho kimechanganya watu wengi ni kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz anakuambia kwamba anahisi kufa kufa tu mwaka huu 2021. Pacha Mondi, unaweza kufunguka machache kuhusu hili baada ya kusikia hizi mambo?
Unajua mwanangu, Diamond sasa hivi ni msanii mkubwa, afu anamiliki watu wengi ambao wanafanya kazi kwake. Pili, kuna mambo mengi ambayo amemfuatilia kuhusu mambo ya masuala kwanza wazazi, sijui wazazi. Afu ni mtu ambaye mambo mengi, yani changamoto nyingi zimeenda kwake. Ila ndio hivyo, ndio maana unajikuta mtu ujue hata utaongea nini, unajikuta unaongea maneno ambayo yanakujia tu mdomoni unaongea. Sababu kifo bana, hata mimi nasema eti nitakufa leo au kesho, hata dunia nzima ikisema ishirikiane kuniua mimi, lakini mimi imani yangu mimi, kama Mungu hajapanga hicho kitu hakiwezi kufanyika. Mungu akipenda ndo unakufa. Kwa hiyo hayo ni maneno tu.
Kwambia bwana Diamond Platnumz labda masuala ya mapenzi nayo yanachangia, kwa sababu muda mwingi sana Diamond Platnumz umekaa hauna baby, ulimbwaga Tanasha muda mrefu sana tangia mwaka jana mwezi wa 3 mpaka leo Diamond Platnumz hatuoni mahusiano yako. Ndio maana unasema kwamba unahisi kufa kufa tu 2021, labda stress za mapenzi.
Hicho kipo, lakini Diamond sio wa kukosa mpenzi, hapana. Wanawake wengi sana, wengi sana wanampenda Diamond. Kuna wengi wanampendea tu alivyo. Kuna wengi wanampendea hela, kuna wengi wanampendea ustaa. Wanawake ni wengi wanampenda. Kwa hiyo kusema eti Diamond akose mwanamke, hicho kitu hakipo. Ni maamuzi yake tu aamue eti nikae bila mwanamke, sawa, lakini hawezi kukosa mwanamke. Watu wakiwa wananifananisha na Mondi kila siku hivyo, yani sababu ni mtu ambaye namkubali sana, ndio maana kila kitu vitu vyake vingi waga navifuatilia, na ni mtu ambaye hawezi kukosa mwanamke bana. Wanawake wengi sana wanampenda Diamond. Wengi wanataka wataoza naye, wengi wanataka waishi naye, wengi wanataka ni mtu anataka awe hata karibu naye, maana ni mtu msanii mkubwa. Diamond ni mtu mkubwa. Hivyo yani sana sana nyota ya Diamond inang'aa sana, inawaka.
Nyota yake inang'aa,
Yani Diamond ni mtu ambaye kwanza mtu mzuri, ana mambo na mtu, hata mkimsemea madongo vitu vibaya, yeye anakujibu kwa kazi tu, yani haongeagi sana, hawezi kujibu, mnajibishana, huo ni utoto, hapana. Diamond ni mtu mkubwa, na vitu vyake navipenda, navikubali, na mpaka leo namkubali sana.
au sio? Mbona inasemekana kwamba Diamond Platnumz kama kuna vitu hivi anavichanganya changanya hivi, kama alienda kuwaona wazee hivi, akaona wabibi, akaona na watu wengine wakampa mizizi kwa ajili ya kwamba jamaa aendelee kung'aa, warembo aendelee kumkubali. Vipi hii hapa Pacha Mondi bwana?
Hizo ni imani za kishirikina. Kuna watu wengi wanaweza kuona mtu leo anafanyikiwa, wanaweza kumzushia mara mambo fulani, mara akafanya hivi. Hayo maneno tu bana. Mungu akiamua kupa nyota yako ing'ae inang'aa. Mungu akiamua tena uwe usionekane uonekane. Kwa hiyo nyota yake Mungu tayari kashamsafishia, inang'aa na itaendelea kung'aa hivyo yani.
Kwa hiyo nyota ya Diamond Platnumz imesafishwa na Mwenyezi Mungu.
Mungu mwenyewe yani. Maana mimi waga naamini katika imani yangu, mimi ni Muislamu. Siwezi yaani kitu chochote kinafanyika duniani, Mungu ndo anapenda kifanyike.
Kwa sababu watu wanakwambia bwana Diamond Platnumz kama Freemason hivi. Comment hizo mitandaoni, sio mimi ambaye nazungumza hapa. Comment mitandaoni unakwambia Mondi Freemason bwana, tuweke wazi hapa. Ndio inafanya kazi.
Freemason wenyewe mimi nawasikiaga tu, lakini hawana lolote. Kama wangekuwa wana nguvu zao zenyewe za kusema eti wana nguvu kweli, kwa nini wenyewe wanakufa? Na wenyewe wanakufa. Kwa hiyo ni mipango ya Mungu. Mungu akiamua kitu kinafanyika, wenyewe hapo, lakini na wenyewe wanakufa. Kwa nini wanakufa? Kwa hiyo ni wasimzishie sijui Mondi, sijui kafanya hivi, sijui Freemason, sijui nini, hapana. Hiyo ni Mungu kashampa nyota yake ing'ae basi. Hivyo.
Akiwa jukwani ana staili zake bwana. Zile staili ambazo anaoneshaga jukwani ndio zinawaaminisha mashabiki kwamba bwana Diamond hapa kama na kitu cha ziada hivi.
Haya maneno tu mwanangu, kila mtu waga na kuwaga na vya kwake ambao navisikia kuviongea naongea. Mara hata mimi hapa sio niko hapa, watu wanaweza kuniongelea eti Pacha Mondi kafanya hivi sijui nini nini, lakini kama mimi sipo kwenye hivyo vitu nawasikiliza tu hayo maneno tu.
Bwana Pacha Mondi, watazamaji wangependa kufahamu kwenye platform unatumia jina gani hasa ili iwe rahisi watu kukupata huko.
Mashabiki, watu wote ambao wananiangalia sasa hivi, nakubali, napenda msapoti kupitia kitu ambacho nataka nikifanye ili kiende mbali zaidi. Nawapenda wote. Na sasa hivi na malalamiko sababu kuna jamaa anatumia jina langu ambao amefungua akaunti yake ya YouTube channel anajiita Pacha Mondi. Kwa hiyo yule sio mimi, hapana. Mimi ya kwangu YouTube channel ni Pacha Mondi, unaweka space TZ, Pacha Mondi TZ ndo YouTube channel yangu. Na muda wote hapa itakuwa hewani hivyo yani. Kwa hiyo nyingine YouTube channel Pacha Mondi sio ya kwangu kabisa.
Hivyo, na ukitaka kunitafuta kwenye Instagram, tumia Pacha Mondi, hiyo utanipata. Asante sana.
Kwa hiyo bila shaka watu wamesikia kwenye YouTube Pacha Mondi TZ.
Naitwa Pacha Mondi, naangalia PTV Tanzania. Usisahau kusubscribe hapo chini. Yeah.
Hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.